Vizuri ndugu kuishi kwa pamoja. Ndivyo twaweza zidi kueleza Ekaristi kupitia sasa kwa kuona ya kwamba tunaalikwa tuweze kuwa kitu kimoja. Eucharist is a sign of unity, kwa sababu nimekuona, umeniona, nimekutambua, wewe ni ndugu na dada katika safari ya maisha. We are called to be united. We are called to read from the same script. Tuwe kitu kimoja na tuwaze yaliyo mamoja ama yaliyo sawa. Je, hivyo ndivyo tulivyo? Then kwa kuona jinsi Bwana alivyo mwema, Eucharist is a sign of God's goodness. Ndivyo tunasema God is good and all the time God is good. Katika dunia iliyojaa uovu, upasi kwenda mbali sana, angalia the first items in any news ya TV. Za kwanza zote huwa ni mambo mabaya. Mtu fulani amechinjwa, mtu mwingine amekula umbwa. Tumsifu Yesu Kristo. Vitu zote za the first about four or five or even seven items negative, vitu vibaya kabisa, mpaka unaona there is no hope. Zote zinaenda hivyo. Mwanasiasa fulani ametukana mwingine, mwingine sijui amevaa nini, mwingine sijui ameuma kiatu mwingine, all those negative things. Na pia kuna yale ambayo tunayapitia katika maisha yetu mpaka tunajiuliza, kuna matumaini? Huu uovu waweza kuisha? Ndivyo kauli mbiu ambayo inatuongoza sema, onjeni muone jinsi Bwana alivyo mwema. Tunaambiwa ya kwamba there is still good or goodness in the world. Licha ya yale ambayo tunayaona na yanatangazwa, licha ya yale maovu na mabaya ambayo tumepitia na pia ndugu zetu wanafanya tupitie, kuna mambo mazuri. There is hope. Na ndivyo tunakuja kanisani. Mnaona masomo hayakuwagi sawa Jumapili baada ya Jumapili, yanatupatia matumaini. Nje nimeona giza, nimeelezwa mambo mabaya. Kumekuwa na tetemeko la ardhi, watu wamebebwa na mafuriko, ng'ombe zimeliwa na simba, vitu vya ajabu, mpaka amemkwaruza mzee. Ubaya unaweza tufanye nini? Ndivyo tunasema onjeni muone ya kwamba Bwana ni mwema. Kuna uzuri ndani ya dunia, na ninakumbuka maneno ya Mtakatifu Teresa wa Kalkuta, anasema kama hujaweza kuona uzuri duniani ama hujaweza kuona mtu mzuri duniani, kuwa wewe uwe huyo mtu mzuri. Be the good person. If you have not seen or met a good person in life, be the good person and the world will change. If all of us will be good people, the world will change. If I've never met or encountered a good person, let me be one. And the world will change. Ndivyo tunasema onjeni muone jinsi Bwana alivyo mwema. Ndivyo tunaalikwa basi tuweze kuyafungua maisha yetu, tuweze kufungua macho ya maisha yetu, si tu, not just the mere physical eyes, but the spiritual eyes, that we may be able to see, to taste the goodness of God in our personal, in our family, in our communal life. Then, after receiving Eucharist, there is what we call spiritual outreach. Baada ya kuja na kumpokea Kristo katika neno lake, baada ya kumpokea Kristo katika Mwili na damu yake katika Ekaristi Takatifu, tunapeleka hizo baraka nyumbani kwetu. I'm called to share Christ. There is two ways of understanding this concept. After Mass, there is always a message and an instruction, a mission given for that matter. Nitawaambia mwisho wa misa, nendeni kwa amani kumpenda, kumtumikia Mungu. Ibada yetu ya misa imekwisha. Kwenda kumpenda na kumtumikia Mwenyezi Mungu. Yeye ambaye tumempokea hapa, tunampeleka mashinani, nyumbani kwetu, kazini mwetu, mahala popote tulipo. Tutarudi tena kwa yale yote ambayo tumeyapokea. Unamleta mtu kwa Yesu. You can take Christ to the people and you can bring people to Christ. It's two way. Two way traffic. Twampeleka na twawaleta. Ndivyo ndugu na dada zangu, nijiulize, nimempeleka Yesu wa kiekaristi ama Yesu katika Ekaristi ama Yesu niliye mjua na kumfahamu na kumuona katika Ekaristi kwa watu wangapi? Ama tuweze kujiuliza, nimewaleta wangapi kwa Kristo? Jibu ni lako. Tumsifu Yesu Kristo.
Daima.